Lakini kulianzaje anzaje jamani? Kulianzaje anzaje? Shughuli zilikuwaje kuwaje? Jamaa Kimbete kafanya nini? Kuanzia robo fainali, nusu fainali, afu ndio hiyo fainali inakuja. Leta story baba. Kuanzia upande wa Hispania, nusu fainali, robo fainali wanacheza na Ubelgiji, Merino anaokoa jahazi, wanapiga nusu fainali, alafu wanaingia ndani ya fainali ambayo siku ya Jumapili tarehe 19 ndio shughuli zinaanza sana. Walianza na makeke mama, hao ni Wafaransa. Leta story, walianza na makeke wao. Leta story, wakakuja wakanyamazishwa na Hispania. Niacheni jamani. Kwenye hiyo robo fainali, lete story, acha niwapatie story basi jamaa. Mchongo uko hivi. Majuzi siku ya Tuesday, vijana wa Ufaransa dhidi ya vijana wa Hispania. Hapa tunazungumzia vijana wa Deschamps dhidi ya vijana wa Luis de la Fuente. Luis de la Fuente. Hapa ni vita vya kimbinu na akili, alafu talent pia zinawekwa. Tunakuja tunakutana na safu ya ushambuliaji nzuri sana, haijaitokea. Yaani baada ya ile safu ya ushambuliaji ya kina Brazil, wakati huo yupo kaka Ronaldinho, Ronaldo Nazário yupo pale, inakuja kutokea safu ya ushambuliaji ya kina Kylian Mbappe. Tunamzungumzia Michael Olise, tunamzungumzia Ousmane Dembele, akina Duo wako hapo, akina Desire Doue yupo kule nje Barcola. Alafu kiungo chao cha kati usiseme, lakini cha kushangaza ni kwamba gwiji N'Golo Kante hakucheza hata dakika moja kwenye kikosi cha Ufaransa. Ajabu, una kigogo umtumii, wewe wafanya mchezo wewe. Wanakutana kwenye nusu fainali na Hispania. Mtu anapigika mwanzo, Hispania anashinda mtanange kuanzia eneo la kiungo pale. Rodri kijana wa Manchester City, sio kijana mzee yule, mnasii bingwa kabisa pale katikati, zungusha watu, wanapoteleana akina Tchouameni, wanapoteleana akina Rabiot. Kidogo unafikiria kwamba labda kipindi cha pili ataingiza N'Golo Kante afanye mikimbio yake mingi ugani na kukata mashambulizi ya kina Dani Olmo pale kati, akina Fabian Ruiz. Wapi bana, Deschamps anatulia tu goigoi, yasema kwamba vijana ambao wako ugani watafanya shughuli kwa kweli. Anamweka nani? Anamweka Konemane. Kijana wa AS Roma anaingia ugani, kashindwa kudhibiti kiungo cha kati chake bingwa kwa jina la Rodri, Fabian Ruiz, Daniel Olmo, Carvajal wanaua mchezo katikati. Anafunga bao la pili bingwa kwa jina la Pedro Porro. Mtanange unakamilika, shughuli zinakwenda wapi? Kwenye bodi. Kikaratasi kinaangalia, ulikuwa na mchezaji kama mwafulani, mbona hukumtumia katika eneo la kati? Adili na akina Rodri vizuri pale katikati. Haki ya nani? Walai bilai nakuapia, kama N'Golo Kante angeanza kwenye ule mtanange, akina Olmo, akina Fabian Ruiz wangepotea. Nakumbuka majuzi N'Golo Kante alipoteza kiungo cha Real Madrid. So majuzi tu akiwa Chelsea alipoteza kiungo cha kati cha Real Madrid. Tunamzungumzia Toni Kroos, tunamzungumzia Casemiro, anawapoteza pale katikati. Shughuli inakuwa nzuri. Anashinda mtanange Luis de la Fuente kwa sababu ya ulinzi wake, safu ya ulinzi bora, kiungo cha kati bora, alafu washambuliaji. Unataka kuniambia pale hata ule ushambuliaji kweli ule mabao yalitoka wapi? Mabao yalitoka wapi? Yaani nijuzeni nyie, mabao yalitoka kwa akina nani? Pedro Porro ndo anaongeza bao la Unasi, alafu shughuli inakamilika kiustaarabu sana, mambo yanakuwa mazuri. Lakini defense line nzuri, goalkeeping Unai Simón wa Athletic Club mzuri, alafu kiungo cha kati kikiwa bora ndio kiungo cha moyo wa timu, basi shughuli inakuwa kuntu, mambo yanakuwa mazuri na timu inasonga mbele. Watu wengi walikuwa wanajua kwamba Mhispania anakufa mbele ya Ufaransa. Tuachane nayo hiyo. Mwingereza dhidi ya Argentina, dunia nzima inamwimba bingwa kwa jina la Thomas Tuchel, inaimba kikosi cha Thomas Tuchel, inamwimba Bellingham, inamwimba bingwa kwa jina la Harry Kane, inawaimba wachezaji wa Uingereza.
Mahali bingwa amekaa tu ametulia kwenye mazoezi, afanye mazoezi katuwama the goat wa watu wengine, amenyamaza tu, iko hivi, anawaza huu mtanange nitaufanyaje, huu mtanange utakuwaje kwaje, hii shughuli nitaipigaje? Wenzake wapo mazoezi, jamaa afanye mazoezi, kile kimbete kile, jezi namba 10 mgongoni. Tunakuja kuutazama mtanange na kuutangaza kwenye kioo. Wanapata bao vijana wa Uingereza mapema. Thomas Tuchel zinamtuma zipi? Acha nitoe mastriker nianze ingiza kina Konsa. Wanaingia madefender. Bao la kwanza linazawazishwa baada ya sabu tatu tu nne. De Paul anaingia, anafanya shughuli kuwa kweli. Gonzalez anaingia moto, Otamendi tu sabu moja. Yaani bingwa yeye amefungwa, alafu anatoa madefender anaweka viungo wakati na washambuliaji. Mama yangu. Alafu Jude Bellingham naye akamchokoza Lionel Messi. Marcelo anasema kwamba kitu kimoja katika kambi ya Real Madrid pale Bernabeu, usiwahi katu kumkasirisha Lionel Messi katika mtanange wote ule, utakuwa umejitia mkiki, utakuwa umejipiga bao. Bellingham katika hali halisi sisi tunavyoona kwenye kioo, Bellingham anakaa kama anamchokoza Lionel Messi. Kimbete kile dakika 79 bado anaongoza, bao la Gordon linasimama. Mama yangu, mama yangu. Kimbete anapiga assist mbili, anafunga bao Enzo Fernandez. Kimbete anapiga assist ya pili, anafunga bao la Lautaro Martinez. Shughuli inatamatika, ulimwengu unashangaa, mashabiki wa Argentina wapo katika mbingu ya saba wanashangilia. Wafanya machezo yeye, wafanya mchezo. Afu akwambia kwamba jamaa, nipo vizuri, nipo kwenye fainali, nipo kwenye fainali, shughuli kuntu. Tuachane na hiyo. Analaumiwa bingwa kwa jina la Thomas Tuchel kwa kutomchezesha Kobbie Mainoo. Akaja akazungumza kwamba zile mechi zilikuwa za pressure, na yeye tayari anamjua Kobbie Mainoo, maana ametazama mechi zake anavyocheza, anavyofanya shughuli. Hakumchezesha kwa sababu ya mechi zilikuwa za pressure, lakini akasemaje, katika mechi ya mshindi wa tatu atamchezesha dhidi ya Ufaransa. Nani atashinda? Mi sijui. Hiyo mechi itacheza baada ya mechi ya fainali ya Hispania dhidi ya Argentina. Kwa hivyo tunasubiri tuone vile ambavyo masuala yatakuwa. Hiyo mechi ni saa 6 usiku. Ebana, hayo tuache kando. Nimeanza na upande wa Uingereza kwa sababu, ama wa majuu, kombe la dunia, kwa sababu ndo talk of the town, ndo mwanamwali, ndo mrembo ambaye kwamba anazungumziwa sasa. Pamba Jiji itakuwa inatoka Tanzania kuja hapa Kenya basi kwa shughuli za kujiandaa na msimu mpya wa 2026 2027 huko kwao NBC Premier League, na shughuli ziwe kuntu sana. Naona pia FC Leopards wameshaanza mazoezi. Baadhi ya klabu zimeanza mazoezi na kuna baadhi zinataka kwenda nje kwenda kujiandaa na msimu mpya. Tuvuke basi moja kwa moja twende majuu Uingereza. Chelsea tayari wameshaanza mazoezi. Vijana waitwaje vijana, timu nyingi zimeanza mazoezi, lakini Chelsea ndio timu ambayo kwamba imeonekana ikifanya fanya shughuli kwa kweli kwenye mazoezi. Xabi ashaanza mazoezi na kina Cole Jermaine Palmer. Kuna kitu kimoja ambacho kimezungumziwa ni kwamba Xabi Alonso anasema kwamba asiguswe Enzo Fernandez popote pale. Asilan Abadan Katan asiguswe Enzo Fernandez. Majuzi alipofunga bao basi bingwa admin wa Chelsea alimpost kumpost, basi negative comments zikaja. Nikawa najiuliza vipi kama Reece James angefunga bao hiyo siku afu apostiwe ingekuwaje? Imagine admin pulled down the post kwa sababu ya negativity. Sijui mchezaji akirudi pale itakuwaje kwaje, ama ni kwa sababu ile timu ya Kiingereza inacheza pale ndio maana shughuli zinakuwa hivyo. Anyway, ushabiki kazi, mie niseme nini zaidi ya kusema hewala. Man U pia wana zile tetesi kwamba they have not ruled out signing Enzo Fernandez, japokuwa wamesema kwamba Udoga asiguswe, Xabi ashasema asiguswe. Como anamtaka Trevor Chalobah, tujui itakuwaje kuwaje, na Santos tayari ameshaanza shughuli na vijana wa Man United kujiunga akitokea pale Chelsea. Bado kuna shughuli nyingi sana za kupigwa. Julian Alvarez anatakana na Barcelona kutoka Atletico Madrid. Sijui kama hilo dili litaingiliana kwa sababu upande wa kifedha kidogo Barcelona wanariaria na upande wa Atletico Madrid wanatia mtiti. Marcus Rashford yeye kile kipengele chake, zile pesa za kuachiliwa kwake, nadhani kimesha, zile euro milioni 40 zimeshakatwa hivi. Kwa hivyo saizi ili mtu kumhitajia tu hatohitaji kukilipa kile kima ili amsajili Marcus Rashford. Tunasubiri tuone itakuwaje siku ya Sunday. Siku ya Sunday ndio siku hiyo jamani. Leta story mama yangu, mama yangu, mama. Sitaki kuleta story, lakini kile ninachojua ni kwamba mtoto wa Mama Celia Maria, a boy from Nazario, atafanya shughuli iwe kweli. I talked to some people nikamwambia kwamba watch it, relax, alafu enjoy. The show is on you. Producer wa kwangu basi ni Fortune MJ pamoja na Baidhati, mtoto mrembo, mtoto kitu, anaitwa Joy. Goodbye for now until next time we meet. Jamaa, saluti sana.